Jeshi la polisi katika mkoa wa Simiyu linamshikilia mkazi wa Kidinda wilaya ya Bariadi ambaye amefahamika kwa jina la Mwamba Thomas mwenye umri wa miaka 37 kwa tuhuma za kumchoma na maji ya moto mwanawe wa kiume mwenye umri wa miaka 4. Kaimu kamanda wa polisi katika mkoa wa Simiyu, kamishna msaidizi ACP Shedrack Masija amesema hilo tukio limetokea Aprili 22 mwaka huu katika kijiji cha Kidinda. Amesema mtuhumiwa alimchoma mwanaye kwa maji ya moto kwa madai kwamba aliiba tambi ambazo ziliandaliwa kwa ajili ya chakula cha mchana. Masija amesema mtuhumiwa alimchoma mwanaye mikononi na sehemu mbalimbali za mwili mara baada ya kugundua kuwa alikuwa amekula tambi hizo na hivyo kumsababishia majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Kamanda Masija amesema mtoto huyo amelazwa hospitali ya wilaya ya Bariadi kwa ajili ya matibabu na kwamba afya yake inaendelea kuimarika. Amesema jeshi hilo linaendelea kumshikilia mtuhumiwa huyo mpaka uchunguzi utakapokamilika na kisha jalada lake litafikishwa ofisi ya taifa ya mashtaka kwa hatua zaidi za kisheria. Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Bariadi ya Somanda, Dr. Emmanuel Constantine amethibitisha kumpokea mtoto huyo na kusema amelazwa wodi ya 3D ya watoto na anaendelea vizuri. Watu wamezidi kuwa wakatili. Ni njaa, stress za maisha au ni ukatili tu? Mimi sielewi. Weka komenti yako hapo chini na sisi itatufikia, utupe mtazamo wako kuhusiana na maamuzi ambayo amefanya mzazi huyu kumchoma moto mtoto kisa tu tambi. Mimi ni Harith Jaha.